Moyoni natamani kusema basi, lakini haiwezekani, maana hapa ndipo nilipozaliwa. Miundombinu mibovu, barabara nzuri hakuna.
Idadi za wajane na mayatima imezidi sana. Wanaume wauawa, wanawake waachwa. Ili tutapigana tumalizeni sote, lakini serikali waona au wajifanya vipofu kwa hizi damu zinazomwagika za wananchi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ana mambo vipi? Niko J4G 255 naishi huko kutoka Sadi TV. Sikia leo mchaka mchaka nipo location mkutano wa watumishi wazee wa gospel. Hawa ni wazee ambao wanakuwa wanatangaza injili kupitia nyimbo zile za gospel, kwaya za kisasa zaidi. Ni za kisasa zinakuwa tofauti ya zamani. Zamani kutashika kwa kibendi kikubwa afu wanaimba nyimbo ndefu, lakini sasa hivi wanajitolea vijana wanaimba nyimbo fupi ambayo ina ujumbe mzito ambao unakuburudisha pia unaelimika humo humo. Wakapenda kujiita wazee wa gospel. Bana, niko nao leo piga nao maswali kujua mabadiliko ya kutoka kwa director hapa nyumbani, pia tuweze kujua kazi gani wanatuletea kwa siku ya leo, bila kusahau changamoto za hapa nyumbani. Kwa nini gospel inakuwa haisikiki, haibani sana nafasi kubwa kama gospel za South Africa, za Congo, hata Tanzania? Utofauti unakuwa ni upi mpaka zinakuwa zina feli zinaishia hapa hapa? Bwana, ungana na mimi mwanzo mwisho utafahamu mengi zaidi kupitia Sadi TV hapa hapa nyumbani bwana. Habari ya sasa mtumishi?
Salama mzee.
Mzima kabisa. Tunaanza na swala zima kwanza la mabadiliko ya director. Tulikuzoea kazi zako nyingi sana ukifanya na Tolo, lakini leo tunakuwa na location afu uko na Sebastian. Ni kitu gani ambacho kimetokea hapo ambao watu wanashindwa kuelewa?
Ya mabadiliko ya director ni kazi tu, tumeona tufanye kazi nyingine na director au jamaa ili kwamba tubadilishe tu kidogo. Watu wamezoea kutuona kwenye ujuzi wa Tolo, watu hata kwenye ujuzi wake na yeye pia.
Nataka muone ujuzi wake. Watu wanasema labda kuna zile sitofahamu za hapa na pale, wanadamu wanapokuwa wanaishi lazima kuwe changamoto na vurugu za hapa na pale.
Yeah. Hamna tofauti wote ule.
Bana, tarudia hapo hapo, labda kwa majina, kwa wale ambao hawajakufahamu kwa mara ya kwanza unapanda kwenye TV yetu pendwa Sadi TV, labda kwa majina kwa unaitwa mtumishi nani?
Ya, naitwa Emmanuel Mpenda.
Maana nipenda.
Ya, hilo ndo jina langu.
Uko location leo, tuambie ni changamoto gani ambazo umeziona mtumishi, au tofauti gani ambayo umeona kati ya Sebastian na Tolo? Kwa sababu Tolo ni mtu ambaye umezoea sana, leo umekutana na director mwingine tofauti na yule. Usumbufu ni upi umeshauona hapa asubuhi?
Ya, hakujaa usumbufu wote ule. Wote wako vizuri tu, wanajiheshimu, afu wanapangilia muda wao tu vizuri, tukipanga muda fulani tunakutana muda ule ule. Ya, hakujaa usumbufu.
Tutarudi kwako mtumishi, pengine mkono wa kushoto tutakuja kumalizia kwako mkono wa kulia. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina mtumishi.
Mimi kwa majina naitwa Lawi Petro ndo majina yangu.
Hapo hapo mheshimiwa, kwa nini nyimbo za hapa za gospel zinakuwa hazitoki au zikapanda juu sana kama zingine za Good Like na wasanii wengine tofauti wa nje?
Ya, nyimbo za hapa mara nyingi hazitoki kwa sababu tatizo kwanza ni sisi wenyewe. Natokea kusapotiana kwetu kunakuwa hafifu sana sana. Yaani tunasapotiana ile hafifu, lakini tukishikamana sote kwa pamoja na kusapotiana, na imani tutafika mbali.
Labda hamjaelewa ladha ya watu ambao wanayotaka kwenye mziki wapo wa gospel, maana mnakuwa hamjafika mbali, kwa sababu hata support mnazo, kwa sababu mnapiga hatua, nyimbo inaangukia kwenye K1, K2, K3, sio ndogo. Labda ni ile utofauti wa mziki ambao tunafanya sisi na wa nje ndio unaleta changamoto kubwa kwa watu.
Hii haijawa tatizo, ndo naona mimi upande wangu haijawa tatizo.
Bali tatizo ambalo umeona wewe.
Ni vile tu watu watusapotiane, unakuta mtu hata kufanya challenge kwenye wimbo wako inakuwa ni vigumu sana. Ya, inaonyesha kwamba sasa nikifanya challenge inaonekana kwamba mimi ni mtu wa hadhi ya chini sana. Kwa nataka jipandisha, hatofanya hata kuweka status ya weki, Ya, inakuwa ni hivyo tu.
Kwa hiyo kitu gani ambacho tungeweza kukifanya ili muziki wa gospel hapa nyumbani uweze kufika mbali?
Ya, sisi hapa injili ya nyumbani kwanza tupendane na tushikamane. Maana tukiwa pamoja tutaweza kila kitu.
Asante. Tarudi kwako, naenda kwa mheshimiwa. Mheshimiwa, hapo hapo. Nyimbo hii hapa ambayo mnakuja kushuti leo inaitwaje na mtaiachia lini watu watarajie? Itakuwa out lini? Labda audio imesha kuwepo tayari au bado?
Huu wimbo unaitwa Kongo.
Kongo,
Tumeamua tuimbe kwa ajili ya nchi yetu.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na wiki ijayo tunawachia. Tutakuwa hewani wiki ijayo.
Tayari audio imesha kuwepo bado au bado mnazifanya zote?
Tunaachia zote pamoja.
Wote pamoja. Na kwa nini ulipata idea ya kuimba wimbo wa Kongo? Kitu gani ambacho kimekusukuma au kitu gani ambacho kimekujenga mpaka ukapata idea ya Kongo?
Tumeona tuimbe Kongo kwa sababu ya mambo ambayo yanapitika kule nyumbani. Hali halisi tunaielewa wenyewe. Japokuwa hajagusia sana vita, lakini tumeimba kutokana na changamoto za Kongo, ya serikali inavyofanya. Kikubwa tu Mungu asaidie nchi yetu ili kwamba zile changamoto zitoke.
Labda mheshimiwa, hii nyimbo ya Kongo, matarajio yako wewe unatarajia, unataka ifike ije funike nyimbo ambazo zitangulia au ikoje hapo? Tuweke sawa
Mimi
kwa utunzi ambao uliotunga wewe.
natamani kila Mkongomani angetakiwa asikie huu wimbo, aupokee kabisa, na naamini utasikika kwa Wakongomani wengi, maana ni wimbo ambao umebeba ujumbe mzito kwa Wakongomani. Kila mzalendo wa Kongo lazima ataukubali huu wimbo.
Labda hapo mheshimiwa mtumishi, tuambie hii nyimbo ujumbe wake ni mzito sana, labda unaweza kaimba kidogo ile sehemu ambayo uliimba wewe kidogo tu, labda watu wasikie ujumbe na waikae kwa umakini wa kusubiria hii nyimbo.
Kuna sehemu nimeimba kwamba depuis tupate independence kila siku ni kulialia, wazazi wetu walizaliwa kuvita na shie tukazaliwa muvita, batoto betu na boba na kuta vita, kila siku ni kukimbia kimbia. Vitu kama hivyo.
Asante. Vipi, labda channel ambayo utaposti hii nyimbo inaitwaje na unaweza kaambia nini watu ambao wanafuatilia kupitia Sadi TV?
Tunaposti huu wimbo kwa channel ya Emmanuel Rashidi. Yaani ukienda pale utakuta nyimbo zetu. Hii kundi yetu inaitwa Gladness of Gospel Music. Yaani injili kupitia nyimbo.
Kupitia nyimbo za, yani injili kupitia nyimbo za gospel.
Ndio hivyo. Kwa hiyo na waomba ndugu zanguni, tunahitaji support yenu, maana bila ninyi hatufiki sehemu. Tunatangaza injili, lakini pia support yako itatufaa sana kupeleka hii kazi mbele.
Yeah, asante. Labda nirudi kwako mheshimiwa, hapo hapo. Wewe hii nyimbo kipindi mnatunga hii idea, kwa nini mkuwa na mabadiliko fulani hivi? Ukasema watu wengi wameshaimbia Kongo kipindi cha Goma, nyimbo nyingi sana zimegusia Kongo. Kwa nini msiimbi mkaja kuimba tu nyimbo nyingine ya kuelimisha watu kurudia Mungu, kwa sababu vijana wengi wanakuwa wanajisahau. Ikifika kipindi cha Christmas wanaonekana wengi makanisani, lakini pia kipindi cha Jumapili za kawaida wanakuwa hawaonekani. Kwa nini hujashauri wenzako mkaimba nyimbo ya kuelimisha vijana?
Ya, kwanza mimi niseme tulifanya hivyo kwa sababu kwanza ni ile, yani tu ni ile hali kule nyumbani kwetu. Tukaona hatuwezi tukaacha kuimbia nyumbani kwetu kwa sababu wameshaimba wengine. Wale ni wengine, sio sisi. Natakiwa sisi tuimbe kuonyesha ile alama tunapenda kwetu, japokuwa kuna hali ile, lakini tunapapenda.
Hapo hapo kuna nyimbo nyingi zimeshatoka za Kongo. Wewe kama wewe, vipi unaona kweli nyimbo yako ambayo unakuja kuimbia Kongo na wewe itakuja kukimbiza kufunika zile ambazo zitangulia? Kwa sababu watu wengi ambao wameimbia Kongo kipindi hichi ni watu wa gospel, japokuwa watu wa nyimbo za dunia ni wachache sana, kama wawili au mmoja umeshasikia, ya wawili ya Dick Real pamoja na Nyagomani na kundi lake wamemshirikisha kule, lakini nyingi ambazo tumeshasikia ni za gospel. Tuambie wewe kama wewe, nyimbo yako itakuja kufunika nyimbo zitangulia? Kwa sababu wote wanaimbia Kongo, japokuwa mada tofauti, lakini wote wanazungumzia lengo kubwa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ya, mimi niseme kwa ujumbe wetu tulionao, maana kila mmoja ana vyake. Kuna walioimbia tu Goma, lakini sisi tumeimba kwa ajili ya Kongo nzima.
Ya, kwa ujumbe wetu utafika mbali huu.
Asante. Labda hapo kwa ujumbe waweke watu attention, nyimbo inaitwaje ili waisubirie, hata kama atakuwa amesahau channel, akisikia tu wimbo umeitwa fulani anakuwa na kariri tarehe fulani au muda fulani, utakwenda kuandika tu hivi kwenye YouTube naipata. Nyimbo inaitwaje?
Ya, sisi tumeandika Kongo.
Kongo.
Ya, Kongo.
Lakini unajua mtu akiandika hii title mnakuwa mnaangalia hapo mtumishi. Unajua unapokuwa unaandika title inakuwa changamoto. Ukiandika Kongo zitakuja Kongo nyingi.
Ya,
Kuna Kongo Kinshasa, kuna Kongo Kongo Brazzaville. Kongo Brazzaville.
Yeah.
Na ukiandika Kongo kuna kuja vitu vingi sana kwa sababu ni nchi.
Yaani hapo huo wimbo tumeweka Kongo ule mwisho, labda tutamalizia na mboka na biso.
Hapo vipi mpo?
Kongo mboka na biso.
Kongo Mboka na Biso.
Mboka na Biso.
Lugha za Kibantu hizo.
Yeah.
Bwana, nyimbo inaitwa Kongo Mboka na Biso. Wewe na wewe umeimba kwenye nyimbo hii?
Ya, nimeimba.
Labda kidogo mafoko kidogo tuweze kusikia ujumbe ambao umewaagizia ili waweze kusubiria kwa hamu kubwa zaidi.
Kile mafua nipiga.
Tutaelewa hivyo hivyo. Yaani mtaka mpokee wewe si alivyo. Mtumishi leo mafua yanamsumbua kidogo, hajawa vizuri kivile.
Moyoni natamani kusema basi, lakini haiwezekani, maana hapa ndipo nilipozaliwa. Miundombinu mibovu, barabara nzuri hakuna. Ya, itakuwa imetosha.
Asante. Miundombinu mibovu, barabara hakuna, lakini hapa ndipo nilipozaliwa. Lakini huko kimbizini baba. Inakuwaje hiyo?
Nimetoka kule mimi.
Neno moja basi kwa watu ambao wanafuatilia kutoka Sadi TV pia na washabiki wako ambao wako nakusubiria kwa hamu kubwa sana.
Ya, tu niseme neno, tunahitaji support yenu ndugu zangu, maana bila nyinyi hatutoboi. Ya, tushikamane kwa pamoja ili tufike mbali, tufike mbali. Hamu yetu ni huu muziki wa nyumbani ufike mbali, na tukishikamana hatutafika mbali.
Asante. Bana, wanakuambia Kongo Mboka na Biso. Ndivyo, yaani nimekosea?
Yeah. Yeah.
Kongo Mboka na Biso ni ngoma inakuja hivi soon, ikaa kwa umakini.
Ndio hivyo hivyo. Kongo mboka na biso.
Muda wote, wakati wote wanakuja kuachia audio na video wakati mmoja. Kwa hiyo kikubwa fanya kuwahi mapema kwenda kusub, kulike, kucomment, uwe kwanza kusikia kitu kikubwa kutoka kwa watumishi wa Mungu, ujumbe ambao utakuja kuelimisha, ambao utakuja na kuburudisha moja kwa moja. Asante kwa muda wako. Nyingine toa bana inaitwa
Kongo mboka na biso ndio jina la wimbo ya.
Kongo Mboka na Biso. Ya nyimbo hizo lugha za Kibantu hizo, unajua kosea kidogo hivi utaongea matusi. Labda dada, habari yako?
Nzuri.
Na wewe umeimba kwa nyimbo.
Ndio.
Labda tungesikia mavoko kidogo kabla tujaendelea na mengine. Ile si mambo umeimba wewe tu.
Yeah. Idadi za wajane na mayatima imezidi sana eh. Wanaume wauawa, wanawake waachwa, ili nitapigana tumalizeni sote, lakini serikali waona wanajifanya vipofu kwa hizi damu zinazomwagika za wananchi. Oh.
Asante, asante. Hivi ushawahi kushuhudia serikali ikiona hilo jambo lakini wanashindwa kufanya kitu cha maana?
Ndio.
Au umeimba tu ili mradi tu uelimishe watu?
Najua.
Unajua, ushafika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo?
Ndio.
Sehemu gani?
Baraka.
Baraka. Asante. Bana, anaimba kitu ambacho ashakiona, sio kile ambacho anabahatisha. Kuna watu wengine wanakuwa wanaimba, amezaliwa humu, amekulia humu, lakini hajawahi kukiona. Hebu tuambie wewe kama wewe, nyimbo hii kipindi unaitunga au kipindi unaimba ili kupatia hisia gani? Kwa sababu na wewe ni Mkongomani na vile vitu ushaviona kwenye macho yako.
Nyimbo hii imenipa hisia kwamba tuna mahuzuniko nyingi kwa sababu ya nchi yetu, jinsi tumesumbuliwa hapa na hapa, kukimbia vita hapa na hapa. Sasa huzuni ni nyingi sana kwa sababu ya nchi yetu, tunanyanyaswa yani, na wakati nchi ni yetu.
Wakati wewe kama mwananchi, ni kitu gani ambacho unatamani kifanyike au unatamani ungekuwa na uwezo ukifanye ili nchi yetu ibadilike?
Mimi natamani amani tu iwepo, ndio
Amani. Sasa huko ugenini, rudi nyumbani tukatafuta amani.
tutarudi polepole.
Asante. Kwa nini hujamshauri Kondi au mwalimu aweze kubadilisha hii nyimbo? Kwa sababu ni nyimbo ambayo inawagusa sana Kongomani, nyimbo ambayo yani una uzito mkubwa sana ambao unakuwa unagusa mioyo ya Wakongomani wengi.
Kwa nini mkwambia hapana, tusiimbe nyimbo tubadilishe?
Hamna, hatuwezi tukabadilisha kwa sababu tuna, yani huzuni ni nyingi kwa sababu ya nchi yetu.
Mkaamua kuimba tu hivi.
Ndio.
Basi waambie ndugu zako Wakongomani ambao wanakuwa wanadharau nchi yao na wanakuwa wanasema kuwa kule tupo huko tumetulia na amani ya huko imetutoshelea, masuala ya Kongo tuachie Wakongomani ambao wanabaki Kongo. Unaweza kuambia nini?
Naweza nikawaambia tu tupambane, tujikaze, tupambane ili kupambania nchi yetu, tuikomboe ikae kwenye amani.
Asante. Narudi kwa mheshimiwa, habari ya saizi?
Salama kabisa kaka.
Labda kwa majina mheshimiwa.
Mimi naitwa Michael Saidi Nyambo.
Aha, wewe ni kama mwenyekiti au katibu?
Mimi mwimbaji tu, pia tunasaidizana na ndugu wengine kwenye utunzi wa nyimbo.
Kwenye utunzi hapo hapo. Hii nyimbo ambayo tunakwenda kuisikia mbeleni tu hapo, mlitunga ndani ya siku ngapi?
Ndio. Wimbo huu hajachukua siku nyingi sana kwa kutunga. Ya, ulichukua ni siku moja tu ambao tulikaa tukafikiri, baada ya kuona namna nchi yetu ilivyo, tukajisikia kuimba. Kwa hiyo ni idea tu ambayo ilikuja kwa siku moja na tukawa tumekamilisha huu wimbo.
Idea imekuja kwa siku moja mkakamilisha wimbo. Hii idea yeye kama yeye huanza tuwaletea matatizo kwa sababu mnakuwa mnazungumzia siasa ndani yake.
Sisi hatuoni matatizo kwa sababu hatujaimba ili tukomoe watu fulani. Hapana, tumeimba kwa sababu tumeona hali ya nchi yetu jinsi ilivyo, ndio maana tumeimba.
Lakini kuna kesi ambayo inasema kuwa watu wanabaki mayatima, wengine wajane, wengine wasiojiweza, watu wanafariki ovyo, lakini serikali haioni hili. Vipi kuhusiana na hilo swala?
Ya, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Mnaruhusu serikali lakini
Watu wanafariki, watu wanauliwa hivyo hivyo, wamama wamebaki wajane, mayatima wengi, na serikali si kwamba waone, serikali wanaona, ndio maana tumeimba. Lakini serikali mnaona au mnajifanya vipofu tu kwa vitu ambavyo mnaona. Kwa hiyo shabaha sisi kuimba hiyo vocal ni kwa sababu tunataka serikali isimame kwenye nafasi yake, isimame kwenye nafasi yake, kwa sababu tukiangalia hata kwenye haki za binadamu ulimwenguni mzima hawakubaliani na vitendo vya watu kuuliwa ovyo kama mbuzi. Mtu hana hatia anakufa, anapigwa risasi, wengine wanachinjwa hivyo hivyo. Ni vitu ambavyo vinatumiza na vinatugusa sana sisi wa Kongo, ndio maana ilikuja sisi tuimbe hivyo.
Kuna vijana wengi Kongo wanakuwa wanasema kuwa masuala ya kule hayawahusu wenyewe, wako huko wameshakuwa watu wa huku, wanakuwa ni imani potofu. Wewe kama unaweza kuambiaje?
Kwanza niwaambie kwamba msahau kwao ni mtumwa. Msahau kwao ni mtumwa, na ikiwa tuko kambini hapa, kambini sio kwetu, muda wote tutarudi. Sisi hatuzidi Warundi waliokuwa Mtendeli na wengine na wengine, kwa maana hii sio kambi ya kwanza. Wapo waliotangulia kuwa ukimbizini na baadaye wakarudishwa makwao. Kwa hiyo tunaposema kwamba hali ya kura iwahusu, au niseme tu wana fikra za utumwa, lakini sisi hatuna fikra za utumwa, ndio maana tumesimama tuimbe, kwa maana kwamba tuhamasishe sio tu serikali na hata wakongomani wengine wahamasike kwa hilo, wajisimamie.
Hivi huu ujumbe ili ufike Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mnatumia njia gani?
Ili ufike, tuna baada ya kufanya shooting hivi tunafika mahali tunawasiliana na wengine, tunatafuta watu ambao wanaweza wakatusogeza mbele, kusukuma nyimbo mbele. Ndivyo tunavyofanya.
Kwa hiyo una imani itafika Kongo?
Sisi tuna imani kubwa sana. Kwanza kwa hapa tu walio wengi watakaosikia wimbo wataguswa, hivyo tunaamini, na watakapoguswa na wengine na wengine watatusaidia kupush kwenda mbele zaidi.
Matumaini yako wewe kama wewe unatarajia ndani ya wiki moja iwe ishapokelewa na watu wangapi na ishafika nchi ngapi au mikoa mingapi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Hiyo siwezi nikasema kwamba natarajia ifike hivi, hapana, kwa sababu najua tu kitu kizuri kinapendwa na watu na kitu kibaya kinachukiwa na watu. Kwa namna watu watakavyopokea wimbo ndivyo watakaotusaidia wenyewe kupush huo wimbo kwenda mbele, pamoja na nguvu zetu, lakini ndivyo itakavyokuwa.
Unajua kuna watu wengine ambao hawakusoma lakini wamekuja kupatia wimbo ukaja ukaitwa Kongo Mboka na Biso.
Mboka na Biso.
Lugha za Kibantu hizo, ndio kuongea vibaya unaongea matusi.
Ndio.
Kongo Mboka na Biso. Kuna wengine itakuwa ni ngumu kuandika. Kwa nini mkabadilisha hiyo title mkatia title nyepesi, ukasema tu nchi yangu au mkasema machozi ya nchi yangu, majonzi mengi ya nchi yangu?
Ya, tujafanya hivyo kwa sababu si unajua Kongo ni nchi ambayo imekusanya watu wengi sana ambao kuna lugha nyingi pia. Sasa hapo tunapoimba Kongo Mboka na Biso, Kongo ndio nchi yetu. Si unaona hapo kuna lugha mbili. Kwa wale wanaosikia mboka na biso ni nini wataelewa, hawa ni wenzetu.
Kongo Mbokana.
Watakaosikia ni nchi yetu watajua hao ni nini. Kwa hiyo tunapoimba Kongo mboka na biso tunamaanisha tu Kongo ni nchi yetu.
Asante. Neno moja basi kwa watu ambao wanafuatilia kupitia Sadi TV.
Eti
Neno moja kwa watu ambao wanafuatilia kupitia Sadi TV.
ya neno moja kwa watu ambao wanafuatilia TV, niseme kwamba tunashukuru sana, na kitu kikubwa tunachokihitaji ni support yenu. Support Gladness ni kundi mpya tu ya nyimbo za Injili, Gladness of Gospel Music, maana yake furaha ya mziki wa Injili. Kwa hiyo tunaomba support yenu ili tuweze kusonga mbele. Pia tufuatilie TV hii, ina mambo mengi mazuri tu ambayo inatuletea kila siku.
Asante. Asante hapo hapo. Labda na wewe neno la kuongea na watu ambao wanakutazama kwa siku ya leo.
Hayo inatosha, ila tunahitaji sapoti yenu kwenye kundi letu na tuendelee na kazi ya Mungu.
Lakini kuna ofa hapo, mtakwenda pia concert Goma. Mko tayari?
Tupo tayari.
Mtakwenda Goma pia concert?
Tayari sana.
Hautabaki Goma kule.
Amina.
Kuna bomu huko.
Amina, tutarudi.
Asante kwa muda wako. Ulikuwa nami J4E, kijana mahiri Tanzania 255 naishi huku. Tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.